Kule nchini Morocco kwenye uwanja utakaokuwa tupu, mechi itachezwa kama vile wanacheza Avic Town, yaani hakuna mashabiki, ni tupu. Kipa na kipa mwingizake wanaweza wakaongea na wakawasiliana, sababu ni uwanja.
Ndio.
Yule mchezaji wa 12 yule, ile effect ya mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, ambayo timu za Morocco hujivunia sana, wanaikosa katika mechi hii.
Faida ya kuwa na washabiki ni ipi na hasara ambao wanaweza kuipata FAR Rabat moja kwa moja ni ipi?
Faida ya kuwa na shabiki ni ndogo sana, lakini muhimu. Ni mchezaji wa 12. Hii dhana mchezaji wa 12 ni kwamba mashabiki wanasukuma timu ya nyumbani, ikifanya vizuri wanashangilia, wapinzani wakifanya vizuri wanazomea. Ukiwazomea unawatoa kwenye mchezo wakati mwingine.
Ndio.
Sasa tabia hii kwa Morocco huwa wanapitiliza, wakati mwingine sio tu kuzomea, pale ambapo wanataka timu yao ipate matokeo ambayo tayari wanayaona, wanaweza wakashiriki katika kupoteza muda. Mpira unachezwa unarusha mpira mwingine upo, lakini sio hilo tu, wanaweza karusha vitu ambavyo vikirushwa uwanjani refa hawezi akaruhusu mechi iendelee, inabidi viondolewe kwanza, ambayo inazidi kula muda.
Ndio. Hakika.
Matokeo yake wanaotoa wachezaji wenu nyinyi wa timu ngeni kwenye mchezo. Ndo faida ya kuwa na mashabiki ambao nilialia wanaifia timu, wako tayari kwa lolote, na ndio ime backfire. Waliofanyia hivyo Al Ahly, rusha chupa za maji, plastiki za maji, chupa, vitu vyenye ncha kali, rusha mipira mara mbili mbili, vurugu na vurugu. Matokeo yake wakalimwa faini na CAF, wakapewa adhabu ya kucheza mechi mbili bila mashabiki. Moja wamecheza dhidi ya JS Kabylie, wameshinda 1-0, ya pili wanaenda kucheza na Yanga.
Ndio.
Hii ina faida fulani hivi kwa timu ngeni, ingawa Yanga mashabiki wawepo wasiwepo, kwa uzoefu walionao haipaswi kuwa sababu, lakini huwezi ukaacha juu ya mchezaji wa 12.
Hakika.
Anawaamsha wachezaji pale walipolala. Wakati mwingine anaweza hata kumkumbusha mchezaji ambaye anafikiri yuko peke yake, mashabiki wewe wewe huyo huyo, akigeuka kweli kuna mpinzani.
Hakika, hakika.
Umeshaona hiyo ni nafasi ya mchezaji wa 12 inawafanya wachezaji wajione wanadhima, wana deni juu ya maelfu ya mashabiki wapo jukwani wanawashangilia wao. Utakuta mchezaji kama ilikuwa kucheza kwake 80% kutaenda 90 100, sababu anajua asipofanya hivyo, kwanza anajihisi, anajifeel guilty, anajiona ni mkosefu, lakini ana deni na anajua nitatoka salama kweli. Kwa mfano hapa nimefanya ujinga alafu nimepata matokeo. Ndio faida ya mchezaji wa 12. Turudi kwenye mada ya msingi.
Umesema ni 50-50.
Yeah. 50-50.
Naomba sasa tujue mahesabu yamekaaje kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Watazamaji wa JM News TV wanatamani kusikia juu ya hilo.
Yeah.